Haya basi, tuanze na taarifa yetu ya kwanza kwamba timu ya taifa Malkia Strikers imekuwa ikiendelea na mazoezi yake kwa wiki ya pili sasa katika uga wa Nyayo Nairobi. Timu hii inajiandaa kushindana ama kufuzu mashindano ya Olimpiki na kisha baadaye kushiriki katika mashindano ya ubingwa bara Afrika ambao wao ndio mabingwa wanatarajia sana kutetea taji lao kule Cameroon. Lakini hata hivyo, mwanahabari mwenzangu Davis Mberia amezamia taarifa hii na kuzungumza na Malkia Strikers na wanasema wako tayari kufanya ya kwao.
Kikosi cha timu ya taifa ya voliboli ya wanawake Malkia Strikers kinaendelea kunoa makali yake katika ukumbi wa Nyayo kwa maandalizi ya kusaka tiketi ya kufuzu katika michezo Olimpiki mwaka 2024 kule Paris, Ufaransa.
Tumejipanga vizuri, angalau tulianza training late, tulikuwa tuna expect, tulikuwa tunajua tunaenda ku train Morocco, but at least so far watu walitoka clubs kama wako form juu walikuwa wanaendelea na league, so eventually kila mchezaji amekuwa akiwa at her peak and ni kitu nye ni competitive sana kwa national team because we are 20 players and everyone is good and it's so competitive. So naweza sema tunajiandaa vizuri na our local coaches before we meet the Brazilian coaches.
Ratiba yenye tuko naye, tutaanza tarehe 4 kuelekea kule Morocco. Tutakaa kule kwa siku 20 tukicheza ile international friendly matches na kufanya mazoezi ile ya international, tukiungana na wale makocha wetu kutoka wa Brazil wa kutuongezea nguvu kwa upande wa macoaches.
Kwa Malkia, hii ni safari ambayo ina hatua kadhaa. Kwanza, wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya shirikisho la voliboli duniani almaarufu kama Challenger Cup itakayoandaliwa Ufaransa kati ya Julai tarehe 26 hadi 30, kisha baadaye wagaragazane na mibabe wa Afrika katika ubingwa wa bara Afrika kule Yaounde nchini Cameroon Agosti tarehe 6 hadi 30 mwaka huu.
Performance yetu ya hizo championship mbili ama zenye zitakuja hapo mbeleni ni za muhimu, manake ndizo zitaamua kama mtaweza kuingia Olympics ama sio Olympics. Na kwa saizi wachezaji wengi kwa team wanataka sana kwenda hiyo Olympics na wanataka kuhitimu kuweza kuchezea timu ya Kenya katika Olympics.
Kila mtu anapigania ile nafasi ya 16. Tuko na wachezaji 20 na tarehe 4 au tarehe 5 tutataja ile kikosi ambao itaelekea kule Morocco. Tumepewa appointment na French Embassy. Tangu tu apply ile application ya kupata visa ilikuwa ngumu sana, lakini tumesaidiwa na international body FIVB, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Sports na vile vile Federation ya France kuona ya kuwa tumepata ile visa ya kuelekea kule Challenger Cup ambayo itakuwa France.
Kwa sasa Malkia Strikers wanalenga kuzoa alama zaidi ili kusalia kileleni mwa jedwali la ubora barani Afrika ifikapo 2024 ili kujihakikishia nafasi ya kutua katika Olimpiki za Paris moja kwa moja. Kando na kusaka tiketi ya kufuzu Olimpiki za 2024 kule Paris, Ufaransa, timu ya taifa ya volleyball ya wanawake Malkia Strikers itakuwa inasaka kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza toka bara Afrika kushiriki mashindano ya ligi ya mataifa duniani iwapo wataweza kutamba na kushinda taji la Challenger Cup. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Shukran sana.